Ini kubwa kuliko kubwa zaidi ya uzito.
I got no fear ndani yangu.
Sikia, ini kubwa kuliko kubwa zaidi ya uzito.
Peace kwa niggas wote wanaoheshimu nachofanya.
Yo, ini kubwa.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Ni imani yangu uko poa na unaendelea kuwa karibu na Baharia TV katika taarifa zetu zote zinazojiri kupitia kurasa zetu zote Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Wakati huu tukiwa tunaendelea kukusogezea updates mbalimbali zinazoendelea kujiri nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Basi leo mtazamaji, tunakuja na taarifa ya vibe kama unavyoona katika habari picha, jamaa wakiwa wana vibe la kutosha kutoka katika mchezo wa magari ambao una kuja kwa kasi sasa hivi katika dunia ya leo. Unaweza kuwa unajiuliza huenda ni mbele mbele mbeleni huko ambako mchezo huu unachezwa. Ni kwamba hapo ni nchini Tanzania, ndani ya mkoa wa Mbeya. Wengi wanapendelea kupaita kona za mkoa, eneo ambalo kila mwaka huendeshwa mchezo wa kushindanisha magari, mchezo maarufu kama car drifting, ambapo mwaka huu tamasha hilo kubwa kuliko msimu wa tatu linataraji kufanyika katika eneo hilo kama ilivyo kawaida miaka yote hufanyika eneo hilo. Na huo ulikuwa msimu uliopita wa Kubwa Kuliko, na sasa msimu huu wa tatu unatarajiwa kuwa na mambo mengi tofauti zaidi ya msimu uliopita. Na Mr. Kikunizo Montage, mwandaaji mkuu wa tamasha hili kubwa la Kubwa Kuliko, hapa anatupa taarifa rasmi ya mchezo huo.
Habari za saizi mabibi na mabwana. Tumewaiteni hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kutambulisha tukio letu kubwa ambalo tunalifanya kila mwaka unapofika mwezi wa sita, inaitwa Kubwa Kuliko Tour, na malengo ya tour yetu ni kutangaza utalii wa ndani, lakini pia kuhamasisha vijana kutokana na mambo mbalimbali ambayo vijana wanapitia, changamoto za maisha na nini. Kwao tumeandaa tamasha hili ili kukutana na vijana wa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kubadilishana ujuzi na kupata burudani. Tamasha hili linaitwa Kubwa Kuliko. Tumelianza mwaka 2020, ndo tulianza season ya kwanza ambayo tuliifanya mwezi wa sita, lakini ikaja 2021 tukaifanya mwezi wa sita pia, na sasa hivi 2022 nipende kuwatangazia ujio mpya wa Kubwa Kuliko mwaka 2022 ambao utafanyika mwezi wa sita tarehe 26, itakuwa siku ya Jumapili.
E bwana, Kubwa Kuliko ni issue ya ladies kuwa free katika eneo la mchezo huo, na huenda ikawa kubwa zaidi kuliko katika msimu huu wa tatu wa Kubwa Kuliko. Naamini umenielewa.
Kawaida yetu ni ile ile ambayo kiingilio ni bure, yani wewe kufika kwako tu ndio tayari umeweza kuparticipate kwenye event hii. Event itafanyika kona za mkoa, njia ya kuelekea Chunya. Kuna mahali fulani panaitwa viewing area, ndo jina maarufu hilo, lakini ni kilomita 29 kutoka Mbeya mjini. Msafara utaanzia Kabwe stand, kutakuwa kuna magari ya bure ya kubeba watu, na hii niiweke tu wazi, hiyo itakuwa ni kwa jinsia ya kike tu ndo ambao watagharamiwa usafiri wa bure wa kwenda na kurudi, na tamasha litakuwa la mchana. Tunategemea kuanza saa 2 asubuhi na kumaliza saa 12 jioni. Lengo kubwa la tamasha letu ni kuwakutanisha watu mbalimbali, vijana, kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kupata burudani, kwa sababu tutakuwa na vitu vingi. Tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Dar es Salaam, pia tutakuwa tuna michezo ya Drift, kuzungusha magari. Tutakuwa tuna kitu kipya tuna kiintroduce, kinaitwa Tug of War, ambayo kwa mara ya kwanza tunaileta Mbeya, lakini huo ni mchezo ambao unafanyika Australia. Lakini mbali na hivyo tutakuwa tuna star look like, mtu yoyote ambaye anajiona amefanana na mtu maarufu, kuna zawadi yake inamsubiri, atakuja pale, yani watu watamjudge kwamba wewe unafanana na mtu fulani, basi ataondoka zawadi. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo tutapata burudani, tutabadilishana mawazo na namba za simu.
Yo, hii ni kubwa kuliko kubwa zaidi ya uzito.
I got no fear ndani yangu.
Sikia, hii ni kubwa kuliko kubwa zaidi ya uzito.
Peace kwa niggas wote wanaoheshimu nachofanya.
Yo, hii ni kubwa kuliko kubwa zaidi ya uzito.
Mi ndo yule yule KDG plus O.
Again.
Asante sana kwa kuwa karibu na Baharia TV. Jambo la msingi, endelea kuwa karibu na chaneli yetu. Tarehe 26 mwezi wa 6 2022 tutakufahamisha na tutakuwa mubashara kukuletea habari hiyo ama kukuletea mchezo huo ambao ni mkubwa na itakuwa kubwa kuliko. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu. Asante sana kwa kuwa karibu na Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.